Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ikhwati fillah. Naam, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Naam, ndugu yangu Muislamu, qala Allahu ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama kunna mu'adhibuna hatta nab'atha rasula, Allah hata muadhibu mtu yoyote mpaka ampelekee mjumbe wa kumkumbusha. Naam, ndugu yangu Muislamu, Allah anasema tena fadhakir, kumbusha. Naam, ndugu yangu Muislamu, leo tunaangalia hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, dalili za mtu munafiki ni tatu. Na Abdallah ibn Amri radhiyallahu anhu kasema alimsikia Mtume akisema mambo manne mtu yeyote kama anayo basi ni mnafiki kamili, atakayekuwa wapo basi atakuwa na sifa ya unafiki mpaka. Naam, ya kwanza ndugu yangu Muislamu, akitoa ahadi hatimizi, akitoa ahadi hatimizi. Na kumbuka ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, innal ahada kana mas'ula, hakika ahadi itasailiwa, hakika ahadi itasailiwa. Naam, ndugu yangu Muislamu. Kisha tena sifa ya pili akasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akizungumza husema uongo, akizungumza husema uongo. Ndugu yangu Muislamu, hili ndo nzito ndugu yangu Muislamu, wengi tunashindwa. Akizungumza husema uongo, ndugu yangu Muislamu. Sikia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje katika hadithi Sahih Muslim, anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqulu khaira au liyasmut. Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwaminifu mzuri anayependwa na Allah, mwaminifu mzuri anayekubali siku ya malipo ni yule ambaye anaongea kheri, kama hana ananyamaza. Ndugu yangu Muislamu. Sifa ya tatu ndugu yangu Muislamu, akiaminiwa hufanya khiana. Akiaminiwa ndugu yangu Muislamu hufanya khiana. Sifa ya mwisho ndugu yangu Muislamu, sifa ya mwisho ambayo wengi tunayo, akibishana au kugombana hutukanana. Akibishana au kugombana hutukanana. Ndugu yangu Muislamu, hizi sifa nne ni sifa za watu wanafiki, na kama hizi sifa zote unazo, we ni munafiki. Na kama una baadhi ya hizi sifa, wewe una dalili za unafiki. Tubadilike ndugu yangu Muislamu, tubadilike ndugu yangu Muislamu. Mshairi mmoja anasema almautu yati baghta, kifo kinakuja ghafla ndugu yangu Muislamu. Walqabru sundukul amal, na kaburi yako ndugu yangu Muislamu ni sehemu ya matendo yako ndugu yangu Muislamu. Nabii Muhammad akasema ad-dinu an-nasiha, dini ni kunasihiana, kukumbushana. Hii hadithi ndugu yangu Muislamu ni hadithi sahihi, hazina mashaka ndani yake ndugu yangu Muislamu. Na wahusia bila kujisahau na mimi tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, katika kipindi Fadhakir. Naam.